Ashtakiwa kwa tuhuma za uharibifu wa mali katika kituo cha polisi cha Ng'ara, samahani. Mwanaume huyu anasemekana kuvunja dirisha 17 kwa kutumia mawe baada ya mkewe mjamzito kuitwa kahaba na polisi. Wairimu Wasika anatuarifu zaidi kwenye Mizani ya Haki.
Mshukiwa Justin Onami akiwa mbele ya mahakama ya Milimani alimsihi hakimu mkuu Wandia Nyamu ahairishe kesi yake ili aweze kupata haki ya mkewe mjamzito.
First, for a police officer who I know by face, as I'm walking to go and sleep with my wife, who is a pregnant wife, 7 months pregnant, at night, because of our financial status, our house was locked. So I was going to sleep in a guest house. This officer walks out of a bar. My wife is 3 meters behind me. Then he approached my wife, "Malaya, unaenda wapi?" Then undresses her by just, she was wearing a decent cloth. He lays it up. So that's the time I jumped to protect her. Instead, other police officers who were on patrol approached me, handcuffed me tightly, and locked me in a police cell in Ngara police post, inside with handcuffs. That's the time this incident happened.
Kiingereza ama Kiswahili?
Huku hayo yakijiri, mwanamume wa umri wa miaka 39 Erastus Kariuki ameshtakiwa kwa kumnajisi mtoto wa miaka 2 katika hafla ya kanisa eneo la Zimmerman Kasarani. Mshukiwa huyu akiwa mbele ya mahakama amejitetea kwa madai kuwa alikuwa amepagawa akifanya kitendo hicho.
Ulitupiwa kitu kwa mdomo? Eh?
Wairimu Wasike, LookUp TV.